Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemwachia huru aliyekuwa mkurugenzi wa huduma za sheria wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi, Rugonzibwa Mujunangoma, aliyekuwa akikabiliwa na kosa la kupokea rushwa shilingi milioni 323 kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira, fedha hizo zikiwa ni sehemu ya fedha za akaunti ya Tegeta ESCROW. Kigogo huyo ameachiwa na hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa baada ya mwendesha mashtaka mwandamizi wa TAKUKURU Leonard Swai kuomba kesi hiyo iondolewe mahakamani chini ya kifungu cha 98A cha sheria ya makosa ya jinai CPA. Baada ya kueleza hayo, hakimu Nongwa alisema mshtakiwa huyo amefutiwa kesi na kwa sasa yupo huru. Rugonzibwa alifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Januari 14 mwaka 2015 na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Alikuwa akikabiliwa na shtaka la kupokea rushwa shilingi milioni 323 kutoka kwa mfanyabiashara James Rugemalira, fedha ambazo ni sehemu ya fedha za akaunti ya Tegeta ESCROW. Inadaiwa alipokea kiasi hicho cha fedha kutoka kwa Rugemalira ambaye alikuwa ni mshauri huru wa kitaalamu, mkurugenzi wa VIP na mkurugenzi wa zamani wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL kama tuzo kwa kushughulikia mambo ya ufilisi wa muda wa kampuni hiyo. Ni habari kutoka Ayo TV, lakini usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.